Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nyingine tena kwa majira haya. Naitwa Mrs. Cole. Natamani tujifunze kwa ufupi neno la Mungu, na tutatumia kitabu cha Zaburi ya 142. Unaweza ukapata muda wako mzuri ukaisoma yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Haya ni maombi ya Daudi. Alimuomba Mungu alipokuwa na shida. Alimuomba Mungu alipokuwa na changamoto. Na sisi tujifunze, tunapokuwa na changamoto, tunamuomba nani? Tunamwambia nani matatizo yetu? Daudi alijua kabisa kwamba katika shida zangu, endapo nikimtegemea mwanadamu, sitafanikiwa. Na ukianzia sura mstari wa kwanza, utaona anavyosema kwamba kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamuomba Bwana dua. Kwa hivyo kumbe tunatakiwa kumwangalia Mungu na kumuomba kwa maneno yetu juu ya shida tunazopitia ama changamoto zetu. Tunajua kwamba dunia hii ina mambo mengi, changamoto nyingi. Bila kuomba, bila kumwangalia Mungu huwezi kushinda. Unaweza ukajieleza kwa wanadamu, mwisho wa siku wakakutangaza changamoto zako, ukajikuta huwezi tena kuendelea. Kwa hivyo, natamani tujue kwamba tunapokuwa katika changamoto zozote, katika shida, katika jambo lolote, hebu tumwangalie Mungu. Daudi alimtazama Mungu, akaomba. Kwa hivyo na wewe katika changamoto yako yoyote, hebu jifunue mbele za Mungu ukitumia hii Zaburi ya 142. Na ukiendelea kuona utaona amejieleza kwamba ukiangalia mstari wa 6, ukisikilize kilio changu kwa maana nimedhirika sana, uniponye nao wanaonifuatia kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Kwa hivyo kuna muda alishindwa, vita ilikuwa kubwa, waliokuwa wanamfuatia walikuwa na nguvu. Ni kweli kwamba shetani hana nguvu ama sio kitu, lakini shetani ana nguvu kwa mtu ambaye hana maombi, kwa mtu ambaye asiyemtegemea Mungu. Hawezi kushindana na ibilisi na hawezi kushinda vita. Kwa hivyo tujifunze kupitia Zaburi hii kwamba katika changamoto zetu basi tumwangalie Mungu, tumtazame yeye. Basi utaisoma Zaburi hii ya 142 kuanzia mstari wa kwanza mwenyewe kwa ubinafsi, ila nataka nikuombee. Mtakatifu Mungu uliye hai, Mungu mwenye uweza, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtazamaji wangu. Baba, tunaishi katika dunia ngumu yenye changamoto nyingi. Ninaomba kwa jina lako takatifu, wewe unayeweza kufanya mambo yote, mguse, msaidie, muinue, mtetee, mpiganie. Baba, bila wewe sisi hatuwezi lolote. Bila msaada wako hatuwezi kushinda. Majaribu ni mengi, vita ni vingi. Ninaomba mkono wako wenye nguvu ukapate kumvusha mtoto wako anayekutegemea wakati huu Bwana. Asante Mungu maana utajitukuza. Asante Mungu maana utajidhihirisha. Asante Mungu maana utafanyika kuwa baraka kwa ajili ya maisha yake. Tunajua Mungu umegusa watu wengi, umetetea watu wengi. Wewe ni Mungu usiye na upendeleo. Basi ninaomba ukamguse sawasawa na mahitaji yake. Bariki siku yake, mpe kuinuka kiimani, inua moyo wake ulioumia, ulioinama, ulioumizwa, mtetee tena Bwana. Baba, ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwaminifu, unayeliangalia neno lako na uweze kulitimiza. Ukatimize haya ninayoomba katika jina la Yesu. Asante Mungu, mbariki mtumishi wako, mbariki mtoto wako anayekuangalia. Ninaomba sana Baba katika jina la Yesu ukafanyike kuwa baraka katika maisha yake. Baba, nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki, itumie Zaburi hii na uwe na siku njema. Amen.